Mungu, nakushukuru sana kwa wema wako na kwa upendo wako juu ya maisha yangu. E Mungu, umenitoa mbali sana na kushukuru. Na kualika e ndugu, usikie Mungu alikonitoa. Nilipokuwa mdogo nilimtumikia Mungu. Nikiwa mdogo sana nilimtumikia Mungu katika kanisa takatifu la awali. Niliwahi kusali kwa nguvu zangu zote. Niliimba hata kwaya ya shirika la watoto. Nilipohitimu elimu ya msingi, nilipata mchumba kutoka dhehebu jingine. Nilihama kutoka kanisa la awali, nikamfuata mume wangu kati. E Mungu, nina nguvu zangu zote, sababu nilikuwa nikimjua Mungu wangu. Baada ya miaka 3 nilianza kuugua. Nilitibiwa hospitali za kila aina zote, bila ya kuona ugonjwa ulionisumbua. Siku moja ndugu yangu, ilikuwa ni ajabu, yalipanda magonjwa katika kichwa changu na kuanza kuongea kwamba sisi ni mapepo. Tumempenda mtu huyu akiwa bado mdogo. Leo sisi tunataka atutumikie, aifanye kazi ya uganga kwa nguvu zake zote. Nililia, nililia kwa uchungu mkubwa. Niliteseka, niliteseka kwa maumivu makali na adhabu nyingi sana kila nilipokosea. Siku moja mwenzangu akaniambia, mwenzangu, kubali ili upate kupona. Ili ni lazimu kukubali ili nipate kupona. Nikaanza kazi hiyo ya uganga wa kienyeji. Nilifanya kazi hiyo kwa mateso makali na adhabu nyingi sana kila nilipokosea. Sikuwa na raha katika maisha yangu. Nililia, nililia kwa uchungu mkubwa. Nikamwambia, kweli Mungu, kweli Mungu wangu, mbona mimi umeniacha katika mateso haya? Ndugu yangu, usipime, uganga ni mateso. Mwaka wa tatu nikiwa mganga wa kienyeji, hali yangu ya kimwili ilizidi kuwa mbaya.
Wakati huu wa mapepo yanataka nisilimishwe, nibadili dini niende dhehebu jingine. Nililia, nililia kwa uchungu mkubwa, niliteseka, niliteseka kwa maumivu makali. Nilikataa, nikalia, nikamwita Mungu wangu. Siku moja vikasema tutakupeleka mahali tunapojua ili tukusilimishe. Ilikuwa ni ajabu, nilipelekwa kuzimu. Walipotaka kunipa pete ili nisaidie mgonjwa akinishinda kumtibu, niseme na ile pete. Maajabu yake Mungu yalianza kutokea. Alipofika mtu yule akasema, mmeniletea mtu gani katika himaya yangu? Mbona ana msalaba katika paji la uso? Nilivyorudi nyumbani alitafutwa shehe, nikasilimishwa tangu siku hiyo. Nililia, nililia, nikamwita Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nilitibiwa kwa waganga bila hata ya kupona, mpaka niliomba msaada ili wanisaidie. Walinisaidia kwa imani, lakini sikupona. Ilifikia hatua waganga wananikimbia, matumaini ya kuishi kwangu yalipotea. Nililia, nililia, nikasema Mungu wangu, niokoe mimi mtumishi wako niliyepotea katika zizi lako. Nitafute Bwana Yesu, mimi ni kiumbe chako, nishike mkono, nitoe katika shimo. Nimefungwa na shetani, sioni hata amani. Nililia, nililia, nikamwita Mungu wangu. Bwana Yesu wa rehema alinisikia na kuyaona machozi yangu nilikuwa nikilia. Siku moja hali yangu ilizidi kuwa mbaya, nikasema sasa mimi muda wa kufa umefika, mnitunzie watoto wangu vizuri kwa amani. Nililia, nililia, nikamwita Mungu wangu. Siku moja ya ajabu katika maisha yangu, ni siku nisiyoweza kusahau katika maisha yangu. Nilisikia sauti ikiniambia, muda wa kumtumikia shetani sasa umekwisha. Simama imara ili unitumikie. Nililia, nililia, nikamsifu Mungu wangu.
Sauti ikiniambia sali, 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 sali. Nikaanza kusali kama nilivyoambiwa, nikijisahau nakumbushwa, naambiwa mwanangu sali. Akaniponya hata magonjwa yaliyonisumbua. Leo mimi ni mzima na mtumikia Mungu.